Utamaanisha ukombozi wa Kenya nzima. Huyu ndiye atakuwa mtoto wa kwanza kuzaliwa kwa sura mpya. Muko tayari kupatia Kenya, Kenya yote? Na mimi mwenyewe nimemsikiliza, nimemuona, namuelewa. Tunasema hivi, sasa hiki ni kipindi cha lala salama. Wataleta hela unga na nini na nini, hata wakileta mabibi zao chukueni. Mwananielewa? Mtachukua? Mkichukua, lakini mwisho mpigie Stanley Kenga ka. Hiyo tu, huo ndio uamuzi na hiyo ndio habari ambayo nimaleteeni. Sisi zote, Rigathi Gachagua leo amekuwa upande wa Narok na mimi nimekuwa hapa, amekuwa upande wa Mbeere, kina Wamalwa wako upande wa Malava. Tuko kila mahali kuhakikisha kwamba ukombozi wa nchi umeanza. Na leo hii nina furaha tele tele kwamba tumekuwa pamoja na ndugu yangu kijana mdogo hapa chipukizi, Jicho Pevu, mjumbe wa Nyali. Hawa ndio wale vijana ambao pamoja na Stanley Kenga hawaogopi. Na mimi nataka tu kwanza nyinyi, unajua dawa ya wizi wa kura ni kujitokeza. Vijana mko tayari? Gen Z mpo? Mtaamka saa ngapi kwenda kupiga kura? Ati saa 7? Saa 6 na dakika 1 muwe mmefika kwa kiwanja, si namna hiyo? Alafu visanduku vikija kupekuliwa pekuliwa muwe pale, alafu mkifungulia kituo muwe pale. Kina mama ambao wanabeba watoto wafike saa 11:30. Kabla ya saa 3 muwe mmepiga kura, na vijana msiondoke. Kina mama waende wakatafute chakula, sio wakapike, lakini vijana mkae kwa kituo. Tutahakikisha kwamba wale maagent wa Stanley Kenga sio wale wa kuibiwa, sio wale wa kununuliwa. Na mimi mwenyewe nitahakikisha nitaongea na IEBC yenyewe. Nasikia hata vice chairman anaotoka area ya Pwani ni mtoto wenu hapa. Nitamwambia ahakikishe haki inafanyika, kwa sababu asipofanya hivyo atapata hasara kubwa. Hasara inaweza kuwa katika kuhujumu hata sura na mafikira ya kwamba huyu mama ni mama ambaye ni mchanga. Tunataka kama ndiye anasimamia mambo haya ya IEBC ahakikishe presiding officers. Nasikia Mung'aro anatafuta wengine usiku. Kama wanatafutwa wasikubali. Wakikubali wataonekana na sura mbaya. Kenya yote inaangazia Magarini saa hii. Presiding officers, returning officers na maagent wako wawe ni wale vijana chap chap, si namna hiyo? Na sio ile chama, kuna jamaa alianzisha chama chap chap, hiyo ni bure. Ni wawe wewe macho kabisa, muhakikishe mnalinda kura ya Kenga, sababu kilichosababisha kurudiwa kwa kura hii ni wizi wa kura. Kwa hiyo wangapi wanasema tunakemea wizi kabisa, forever forever, tunakemea wizi? Unataka kumsikia Jicho Pevu? Unataka kusikia Jicho Pevu? Hebu muangalieni tena. Kina Abdulsamad kusikia Jicho Pevu ako hapa, na kina Joho na kina Mung'aro, wote wamepatwa na tumbo joto, kwa sababu hawa ndio vijana ambao tunawaunda mpaka washikilie nje vizuri, hawaogopi. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana mheshimiwa. Watu wa Marereni, assalamu alaikum. Kwa ndugu zetu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Basi ukiniona hapa ujue kuku kashatolewa manyoya, bado kupika. Si namna hiyo? Na nimekuja hapa kusaidia huyu mtoto wa maskini kwa sababu wanataka kumdhulumu. Umeona serikali yote imetumwa hapa kudhulumu huyu kijana. Wametuma gavana wa Mombasa, wametuma waziri Joho, wametuma gavana wenyu, wametuma spika wa seneti Amason Jeffah Kingi, wametuma wabunge wote wa ODM, wametuma women rep na wametuma maseneta, lakini huyu akona Mungu na nyinyi wananchi.
Wanawinda huyu kijana kama swara, na mimi nimesema kwa sababu mimi ni jicho pevu, itabidi nikuje niweke kamera hapa, kama ni wanaume waibe tuone. Muko tayari? Muko tayari? Na hao viongozi wasiwababaishe, eti wanasema mchague huyo mzee ndio maendeleo ikuje hapa. Wakiwa uongozini, kwa nini maendeleo haikufika hapa? Mbona ifike sasa? Kwa sababu uchaguzi unarudiwa. Sasa nyinyi nataka muwe wajanja, akili kichwani. Watakuja na pesa, maana pesa zimetolewa za kutosha. Siku ya kupiga kura, wakija na hizo pesa zao hazina adabu. Hizo pesa ambazo zingejenga hospitali, hizo pesa ambazo zingejenga barabara, hizo pesa ambazo zingefanya usalama, watakuja na hizo pesa kuwahonga. Lakini jicho pevu wanawaambia msikatae, kuleni. Mfanye nini? Kwa sababu ni zile zenyu walikataa kuleta nazo huduma, mkule hizo pesa, si ndio? Lakini ukienda kupiga kura, pigia handsome boy Stanley. Pigia nani? Ashapata jina Stanley. Ukitaka kuongeza jiko ongeza sasa, nishakupa ruksa, mumpigie kura. Mimi nimekuja hapa, mimi ni mbunge wa UDA. Nisikize vizuri, mimi ni mbunge wa UDA. Huyu alikuwa candidate wa UDA, akaenda kutafuta haki yake, hakuna mtu alimsaidia mahakamani. Aliwakili wake alikuwa Mwenyezi Mungu. Mahakama ikabaini huyu kijana alikuwa ameibiwa kura. Amerudi kwenyu kuwaambia tumeshinda, imebatilishwa. Lakini badala wale wampe certificate, wamemdhulumu mara ya pili. Lakini huyu nimesema ana Mungu na nyinyi wananchi wa Marereni. Mimi nataka hao matajiri wote wanaokuja wakimwaga pesa na kutukana viongozi. Nimemsikia hata Joho ametukana Kalonzo Musyoka. Tuliza boli, mimi ndio saizi yako, tutapambana mimi na wewe. Si mnaona hii mwili kidogo? Hii ni chuma ya reli baba. Awachane na Kalonzo, awachane na Riggy G, awachane na viongozi, akuje apambane na jeshi ya nchi kavu. Na namwahidi kuanzia Lamu mpaka kwa Lungalunga mpaka Taita, safari hii mimi ndio nitaongoza vita ya jeshi ya nchi kavu, angani na majini. Sasa situkule kiapo. Hapa naona ni kabila yote imejaa, si ndio? Iko Wakikuyu? Muko? Wako wapi? Murega. Murega vio. Iko Wagiriama? Niongee Kigiriama? Niongee. Ile najua tu ni rero si rero. Iko Wakamba hapa? Wako? Mwesiata? Mweyaseo? Nineta wakase kwito nenyali na akianga ndiye teleka. Haya, iko Wajaluo, iko Waluya, kabila yote siko hapa. Kenya nzima inawaangalia sasa nyinyi watu wa Magarini, muweze kuweka mambo sawa. Kenya inawaangalia. Safari hii mmewekewa mtoto wa tajiri na maskini. Nyinyi maskini mkiangusha maskini mwenzenyu, chuma chenyu kimotoni. Si namna hiyo? Basi kama mumeniahidi mtapigia huyu kijana kura, situweze kukula kiapo? Tuinue mkono wa kulia alafu urudie vile nitasema, si ndio? Sema mimi Mkenya mzalendo naapa ya kwamba siku ya kupiga kura nitampigia kura Stanley Kenga. Tumalize uwizi, ubakaji wa demokrasia, hongo, ahadi za uongo. Tuweke kijana wa maskini akomboe maskini wenzake. Ewe Mwenyezi Mungu tusaidie. Umekula kiapo yangu, usijaribu kupiga kura kwingine. Sawa?
Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asanteni. Sasa mtakaribisha kina mama wawili pale. Kuna Senator Shakila Abdalla, katibu mkuu wa chama cha Wiper Patriotic Front, na mwenzake mama kutoka Kwale, waseme jambo na asante.
Marereni Marereni ya! Ndugu zangu wa Magarini, mimi naitwa Mariam Bindo kutoka kule Kwale, wananiita Bindo la Kwale. Si mimi ni Mijikenda mwenzenu? Zile shida mnapata nyinyi watu wa Magarini ndio zile shida tunapata sisi watu wa Kwale. Wakija hapa wanawadanganya, wanawaambia mkichagua mtu ambaye hayuko kwenye serikali hamtapata maendeleo. Wale wetu wa Kwale wote wako ndani ya wilbaro na tunateseka. Sisi watu wa Pwani shamba zetu zinaibwa, na mnamjua mwizi ni nani? Sasa wale yule mwizi kule ameweka madalali wake. Ndio maana umeona watu wote wameacha shughuli zao, wamekuja hapa kuwadanganya danganya nyinyi, mutie saini, mupigie dalali mwingine ambaye akifika kule kazi yake itakuwa ni yesa kutia saini, mali ya mpwani iporwe. Ndugu zangu wazalendo wa Marereni, nawaomba ikifika kesho kutwa tarehe 27 muende kujikomboa kwa kumchagua Stanley Kenga. Na nawaambia ndugu zangu, msidanganywe na chungwa. Waambieni wale kina dada, chungwa lilioza. Chungwa saizi liko vipande vinne. Kuna wale ambao bado wanaota baba, wanaota baba. Kuna wale ambao waliambiwa, kuna wale ambao wanasema mbaya mbaya. Nyinyi watu wa pwani nawauliza, kuna mbaya mbaya zaidi ya kulala na njaa? Sasa mwambieni Joho ile mbaya mbaya anayoisema, sisi mbaya mbaya kama watu wa pwani tushaiona. Tunalala na njaa, kazi hakuna, hakuna maji safi, hakuna barabara, hakuna hata basari ya kusaidia watoto wetu.
Thank you.
Kwa hayo mengi na machache, naomba munionyeshe mikono ya Stanley Kenga.
Asante. Thank you.
Na muambie wale wengine wao ni mazogosha.
Sawa. Thank you. Hawa sasa kina nani hawa mabjogosha?
Haya haya, asanteni sana wananchi power, kina mama hai, Gen Z power, Magarini hai. Haya, sasa mimi kwa majina naitwa Shakila. Mimi yangu ni machache. Nataka kuambia IEBC, huu ndio mtihani wao wa kwanza. Wakifeli huu mtihani hawatafika 2027. Huu ndio mtihani wao wa kwanza. Wakifeli huu mtihani wataenda nyumbani, kwa sababu wao wako pale kutenda haki, na watu wa Magarini walienda kotini kutafuta haki yao na haki wakaipata. Ikiwa watajaribu kuwadhulumu watu wa Magarini, sikizeni niwaambie, huyu kijana alipoenda kotini, aliposhinda kesi, IEBC iliambiwa ilipe milioni 3 imlipe huyu kijana kwa kuendesha uchaguzi haramu. Alafu na huyo Kombe naye, huyo Kombe wa gharama naye anafaa alipe huyu kijana milioni 3. Unaona? Kwa hivyo ikiwa wao wamefanya hiyo kazi na wanapeleka hasara kwa serikali ya kulipa maushuru, hiyo ni ushuru wetu. Hatuwezi kulipa ushuru na wao kama IEBC wakose kuwajibika. Ikiwa watashindwa kuwajibika, tunawapeleka nyumbani usubuhi na tuchague IEBC ingine. Kwa hivyo tunawaambia watende haki kwa huu mtihani. Ikiwa watafeli mtihani huu wa by election, hawataona uchaguzi mkuu, tunawahakikishia.
Asante. Well done.
Asanteni sana.
Basi mwisho unataka kiu kijana mmoja hapa, Idris. Idris.
Marereni hoye! Marereni hoye! Mimi niko na assignment moja, angalieni kamera pale. Angalieni kamera pale. Nataka tuwaambie yote yawezekana bila Kombe, yote yawezekana bila Kombe, yote yawezekana bila chungwa, yote yawezekana bila Kasongo. Asanteni sana.
Asanteni. Kwa sababu naona usiku umeingia, tumekubaliana ama sivyo? Tumekubaliana kwa roho moja kwamba mahakama ilitoa uamuzi Sio kwa sababu ya Stanley Kenga. Yeye alienda kwa niaba yenu. Ni kweli ama si kweli? Wangapi wanajua aliwawasilisheni kwa hiyo kesi na sio yeye binafsi? Kama mnaamini yeye alifanya hiyo kazi kwa sababu yenu na kwa niaba yenu, inueni mkono. Basi hiyo ni kumaanisha ni lazima mkomboe heshima ya Magarini. Msionekane nyinyi ni watu ambao wanapiga kura zinaibiwa. Kwa hivyo sasa hivi tuko pamoja na nyinyi kuhakikisha kwamba wizi hautafanyika tena. Msiogope haya majina yote yote na wajua. Hakuna hapa ambaye hajui Kalonzo ni nani. Hakuna. Kina Joho, kina Kingi, kina nani. Kwa hivyo watu hawakuogopi kufalia watu hadithi ambazo zingine ni za kiajabu ajabu, kama kusema ati kama amchagui fulani mimi nitafutwa kazi. Hiyo si ni uongo mtupu? Ni upuzi, si upuzi? Kwa hivyo usije ukafananisha kazi yako wewe binafsi na umma na haki na maslahi ya watu wa Magarini na Wakenya wenzako. Kwa hivyo lazima haki idumishwe, na sisi tumekuja kuhakikisha haki inafanyika. Kwa hivyo Mungu awabariki na awape ujasiri, awape ujasiri na awape ushindi. Shetani ashindwe kabisa. Wangapi wanasema shetani ameshindwa? Asanteni, asanteni sana. Thank you.
Mimi tu peke yangu.